Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Ukraine inaelekea kwenye maafa. Hii ni kwa mujibu wa waziri mkuu wa Slovakia Bwana Robert Fico, ambaye anasema Ukraine haieleweki kwa Kiev kukataa kusitisha mapigano na anaonya kwamba italipa gharama kubwa. Serikali ya Ukraine inaisukuma nchi kuelekea uharibifu kwa kujaribu kutumia maslahi ya nchi za Magharibi, Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico alidai katika chapisho lake la Facebook siku ya Ijumaa. Fico alisema anaona kuwa Ukraine haieleweki na kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendelea kukataa usitishaji vita na Urusi na badala yake anaingiza nchi nzima kwenye maafa. Waziri Mkuu wa Slovakia alitabiri kwamba Ukraine italipa gharama kubwa kwa safari hii ya Magharibi kwa njia ya kupoteza eneo na kuwepo kwa askari wa kigeni. Fico alisisitiza kwamba yeye binafsi hatawahi kuungana na wanasiasa wa Magharibi ambao wanaunga mkono vita waziwazi na hatakubali kamwe wa Slovakia kuuana kwa jina la maslahi yoyote ya kijiografia na jitihada za kudhoofisha na kuvuruga Urusi. Katika video hiyo pia alimpiga vijembe Zelensky ambaye mara kwa mara amemshambulia Fico katika hotuba za umma na kwenye mitandao ya kijamii. Waziri mkuu huyo alisema kuwa nchi za Magharibi zinakubali tu ombi la Zelensky kwa sababu za ubinafsi za kisiasa pamoja na madaraka. Aidha, ameeleza kwamba ikiwa Ukraine itaendelea kuungana na nchi za kimagharibi, jambo kubwa ambalo litawakuta ni kuharibika kwa nchi yao, huku nchi za kimagharibi zikiendelea kutengeneza mazingira ya kuuawa kwa raia wasiokuwa na hatia. Anasema, hata hivyo, mimi si mtumishi wako wa chini ambaye hawezi kutoa maoni yake mwenyewe na ambaye ana wajibu wa kukusaidia tu, na sikutarajia chochote kutoka kwako, Fico aliongeza. Aidha, alilaani ahadi ya Zelensky kwamba Kiev itaacha kusafirisha gesi ya Urusi hadi Slovakia baada ya Januari mosi, akionya kwamba hatua hiyo itaharibu vibaya uchumi wa Umoja wa Ulaya. Fico alionya kwamba Bratislava inaweza kuzingatia idadi ya hatua za kubadilishana, ikiwa ni pamoja na kukataa usambazaji wa umeme kwa nchi hiyo ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin anaunga mkono Slovakia kama mahali panapowezekana kwa mazungumzo ya amani ya Ukraine. Kusimamisha usafirishaji wa gesi asilia ya Urusi kupitia Ukraine sio tu ishara tupu ya kisiasa, ni hatua ya gharama kubwa sana ambayo sisi katika Umoja wa Ulaya tutailipia, Fico alisema. Waziri mkuu huyo pia alitangaza kwamba kando na kuendelea kushinikiza kusitishwa kwa mapigano na kuhimiza kuanza kwa mazungumzo ya amani, Slovakia pia itajitoa kama nchi inayofaa kwa kuandaa mazungumzo yoyote ya amani katika ngazi yoyote. Fico alibainisha kuwa alipendekeza wazo la Bratislava kuandaa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa ziara yake ya hivi majuzi huko Moscow, na kiongozi huyo wa Urusi amewaambia waandishi wa habari kwamba Moscow haitapinga wazo hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Bila shaka umefahamu ni nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kutufuatilia.